Hatimaye jeshi la polisi latoa kauli ya SSP Theopista Mallya sio msimamo wetu, tunaomba radhi. Taarifa ya jeshi la polisi imeeleza kauli ya aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma SSP Theopista Mallya kuhusu kesi ya binti aliyofanyiwa ukatili wa kingono na vijana watano sio msimamo wa jeshi la polisi. Taarifa hiyo inasema taarifa iliyosambaa yenye kichwa cha habari RPC anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza, sio msimamo wa jeshi la polisi. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye taarifa ya jeshi la polisi imeeleza kauli ya aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma SSP Theopista Mallya kuhusu kesi ya binti aliyefanyiwa ukatili wa kingono na vijana watano sio msimamo wa jeshi la polisi. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu atoa kauli ya kuchangiwa fedha na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema haoni shida kuchangiwa fedha na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa ajili ya kununua gari baada ya kusambaa risiti ya benki inaonyesha fedha ikiwa na jina lake na namba yake ya akaunti ya benki. Tundu Lissu amesisitiza kusema kuwa wakati anaomba achangiwe kupata gari ya kuweka masharti ya watu wa kumchangia. Lissu amesema hayo alipohojiwa na kituo cha Crown FM Agosti 16 mwaka 2024 na kusisitiza kuwa amechangiwa na wana CCM wengi anawafahamu na ambao hawafahamu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema haoni shida kuchangiwa fedha na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa ajili ya kununua gari baada ya kusambaa risiti ya benki inaonyesha fedha ikiwa na jina lake na namba ya akaunti yake ya benki. Kituo cha LHRC chauliza maswali 11 kuhusu binti aliyebakwa. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimesema kimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa zilizosambaa kuhusu mwenendo wa tukio la kikatili lililotokea dhidi ya binti mmoja mkazi wa jijini Dar es Salaam ambalo lilirekodiwa katika video zilizosambaa zikionyesha binti huyo akifanyiwa vitendo vya ubakaji na kulawitiwa na kusurutishwa kumwomba msamaha afande, ambapo pamoja na kusikitishwa HLRC imesema inajiuliza maswali mengi kuhusu taarifa za jeshi la polisi tangu kuibuka kwa tukio hilo. Taarifa iliyotolewa leo Agosti 19 mwaka 2024 na mkurugenzi mtendaji Daktari Anna Henga imenukuliwa ikiuliza maswali 11 yafuatayo. Swali la kwanza aliuliza taarifa zipi ni sahihi kutoka jeshi la polisi makao makuu, Wizara ya Mambo ya Ndani au makamanda wa polisi mkoa wa Dar es Salaam na Dodoma. Swali la pili, je, watuhumiwa ni maafisa wa jeshi lipi? Swali la tatu, watuhumiwa katika tukio hilo walikuwa watano, je, huyo mwingine ni nani na yuko wapi? Swali la nne, binti alilazimishwa kumwomba msamaha afande, je, ni afande nani? Na swali la tano, je, mwanga yuko salama katika mikono ya wanaomhukumu kuwa ni kama alikuwa hanajiuza? Swali la sita, je, binti huyo katika mikono ya polisi akuathiriwa? Upatikanaji wa haki na ushahidi upo vipi? Huku swali la saba aliuliza, je, mtu kuwa kama anajiuza anahalalisha kufanyiwa vitendo vya ukatili ikiwepo kubakwa? Swali la nane, je, kwa vitendo hivi jeshi la polisi linasimamia maslahi ya nani? Swali la tisa, je, kuwa mlevi mvuta bangi ni kinga dhidi ya uhalifu? Swali la 10, kwa kutajwa afande bila kusema ni afande wa jeshi gani, je, polisi hawana mgogoro wa maslahi na ili shauri? Na swali la mwisho na la 11 anasema taarifa ya polisi ya Agosti 9 mwaka 2024 ilisema upelelezi umekamilika na leo ni tarehe 19. Je, lini shauri hili litapelekwa mahakamani? LHRC inapenda kuwakumbusha kuwa vitendo alichofanyiwa mwanga ni cha kinyama, kikatili, kinyume na haki za binadamu, sheria za nchi, na kwamba yeyote atakayefumbia macho vitendo hivyo ni adui wa haki na utu. HLRC inapenda kutoa wito kwa jeshi la polisi kuacha kulinda na kutetea uhalifu, kwani kauli ya RPC Dodoma ni wazi inatetea uhalifu na uhalifu uliofanyika. Pia polisi itoe nafasi kwa binti muhusika kupata huduma ikiwemo ya ushauri nasihi kutoka kwa chombo ambacho hakina maslahi na shauri hili. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC kimesema kimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa zilizosambaa kuhusu mwenendo wa tukio la kikatili lililotokea dhidi ya binti mmoja mkazi wa jiji la Dar es Salaam ambalo lilirekodiwa katika video zilizosambaa zikionyesha binti huyo akifanyiwa vitendo vya ubakaji na kulawitiwa na kusulutishwa kumwomba msamaha afande, ambapo pamoja na kusikitishwa, LHRC imesema inajiuliza maswali mengi kuhusu taarifa za jeshi la polisi tangu kuibuka kwa tukio hilo. Tundu Lissu aandika barua ya kugombea urais kupitia Chadema mwaka 2025. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema ameandika barua kutia nia kuwania urais wa Tanzania kupitia chama chake cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika uchaguzi wa mwaka 2025. Pia Tundu Lissu ameendelea kusema kuwa amewasilisha barua kuwania nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nafasi ambayo anaishikilia mpaka hivi sasa. Tundu Lissu akizungumza Agosti 16 mwaka 2024 katika mahojiano na kituo cha redio cha Cloud FM, ambapo aliongeza kusema kuwa kuhusu madai ya kuwa Chadema kuna mkanganyiko wa baadhi ya viongozi ndani ya chama, hakuna kitu kama hicho, ni joto la uchaguzi, hizo ni kelele za kawaida kabisa. Nimewasilisha barua mbili, wala hakuna cha kuficha. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema ameandika barua ya kutia nia ya kuwania urais wa Tanzania kupitia chama chake cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika uchaguzi wa mwaka 2025. RPC atoa kauli aliyedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza. Kamanda wa polisi SSP Sospeter Mallya amesema jalada la tuhuma la vijana watano wanaotuhumiwa kumfanyia ukatili msichana aliyejitambulisha kwa kuwa ni mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam limekamilika na kwamba Jumatatu ya Agosti 19 mwaka 2024 analifuatilia kama litapelekwa mahakamani. Taarifa hiyo kwa mujibu wa tovuti ya Mwananchi MCL imeeleza upande wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP inasema haijafikishiwa jalada hilo ambalo linatokana na kipande cha video kilichoanza kusambaa mtandaoni Agosti 4 mwaka 2024. Imeelezwa mkurugenzi wa mashtaka DPP Sylvester Mwakitalu naye amesema jalada hilo bado halijamfikia mezani kwake kwa kuwa bado linaendelea kuchunguzwa na jeshi la polisi. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye kamanda wa polisi SSP Sospeter Mallya amesema jalada la tuhuma la vijana watano wanaotuhumiwa kumfanyia ukatili msichana aliyejitambulisha kuwa ni mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam limekamilika na kwamba Jumatatu ya Agosti 19 mwaka 2024 analifuatilia kama litapelekwa mahakamani. Waziri Gwajima atoa kauli, binti aliyefanyiwa ukatili anastahili haki yake. Waziri wa Maendeleo ya Jamii Daktari Dorothy Gwajima amesema amewasiliana na waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Ahmad Masauni kuhusu tukio la binti aliyeonekana kufanyiwa ukatili na vijana watano, ameahidi kulifanyia kazi. Daktari Gwajima ametoa taarifa hiyo baada ya wananchi kuhoji kauli ya kamanda wa polisi SACP Sospeter Mallya aliyesema jeshi la polisi limebaini waliohusika hawakutumwa na askari na binti aliyefanyiwa ukatili alikuwa ni kama anajiuza. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa maendeleo ya jamii Daktari Dorothy Gwajima amesema amewasiliana na waziri wa mambo ya ndani Mhandisi Ahmad Masauni kuhusu tukio la binti aliyeonekana kufanyiwa ukatili na vijana watano na ameahidi kulifanyia kazi.